Yangu mpendwa, napenda kukaribisha katika siku ya leo tupate kutafakari mstari mmoja makini sana kupitia kitabu chetu kitakatifu cha Biblia, Yohana sura ile ya kwanza na ule mstari wa 14. Kichwa cha mada hii, fumbo lisiloeleweka. Fumbo lisiloeleweka. Nitakuomba rafiki yangu kwa moyo wa unyenyekevu kabisa, utaenda kusubscribe lakini pamoja na kulike ili uzidi kujipatia video zilizokuwa bora na mfululizo wa vipindi vilivyokuwa bora katika mada mbalimbali. Ninayekuletea somo hili ni mimi mwinjilisti wako Gabriel Julius Mganga. Tunapoenda kuianza mada hii, tupate ombi. Baba yetu mtakatifu wa mbinguni, tunasema asante na tunakushukuru. Tunahitaji kutafakari maneno yako ya uzima, kuwa pamoja nasi. Tunaomba kupitia jina la Yesu Kristo, amina. Fumbo lisiloeleweka. Yohana 1:14 imeandikwa, neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukaona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Hili ndilo fumbo lisiloeleweka. Wengi wamekuwa wanajiuliza kwa namna ya kipekee sana, imekuwaje Mungu akawa mwanadamu? Naomba nikupatie matumaini haya ya kipekee. Yesu Kristo kufanyika mwili na kuja kukaa nasi, hii ni kuonyesha dhahiri Mungu amekubali kuonyesha pendo lake lilivyokuwa dhahiri, na wala hakuonyesha kificho cha namna yoyote, ili kuonyesha ya kwamba anampenda mwanadamu katika namna ya upeo, akaamua kufanyika kuwa mwanadamu. Lengo la kufanyika kwake kuwa mwanadamu, aje ashee masikitiko, aje ashee maumivu pamoja na sisi. Huenda hii mada usiweze kuielewa katika ulimwengu wa kawaida, lakini tumaini lililopo ni hili: unaombwa uamini. Imani yako itakapokuwa imejengeka juu ya ili fundisho ya kwamba hapa inadhihirika pana upendo wa namna kipekee, kwamba Mungu anakubali kufanyika mwanadamu na huo wanadamu wake anakuja kuishi nao katika ulimwengu huu. Imani yako unapoionyesha kwa tendo hilo la kipekee, hakika kuna tumaini la kipekee unalolipata. Siku moja unahakikishiwa huyu aliyefanyika kuwa